Twende na Birigita basi.
Yesu atukuzwe kanisa. Yesu atukuzwe sana. Amina. Ushuhuda wangu kupitia dada yangu huyu. Huyu ni dada yangu kabisa, baba moja mama moja, yeye wa kwanza kuzaliwa, mimi ni wa pili. Dada yangu toka alivyozaliwa ni hivi hivi, ni mtu wa kumsaidia tu. Hajui chochote, hata kumchukua baba kumpeleka hata kwa Bilosta, njia ya kurudia haijui. Lakini nilipofika hapa kwenye madhabahu, nilipofika kitu cha kwanza akasema huyu Mungu niliyemfuatia hapa nataka aonekane na ajidhihirishe kwa dada yangu. Amina. Kazi niliyompa katika kanisa hili, jamani, msidharau kitu chochote unachokiona kwenye madhabahu, msidharau. Huyu dada nilimpa vitambaa hivi ambavyo vya wagonjwa hivi. Ye kazi yake ni kufua. Akiamka asubuhi afike kwanza hapa achukue vitambaa akafue, avianike. Tena hiyo ndo kazi yani special, yani mwenyewe kwanza la kwanza analikumbuka. Sijachukua vitambaa, anakuja kuchukua vitambaa. Lakini siku hadi siku Mungu anazidi kumfungua. Alikuwa anguki wala afanyaje. Alikuwa ni anasali anaondoka. Hata baba akimgusa alikuwa ndio kawaida. Lakini namuona sasa anaanza kuanguka, sema yeye Mungu tenda. Hapo hapo shikilia hapo, usimwache. Mpaka Mungu akaja kumfungua, akaanguka akatapika mpira la bendi ina fundo tatu. Aliteseka sana. Mungu mwenyewe atazidi kuonekana.
Kwa hiyo baada ya kuona kwenye maombi anapandishwa kutoka kwenye shimo ndio akatapika sasa.
Anatoka Akatapika sasa zile fundo tatu zile raba bendi na damu zikawa zinatoka.
Raba bendi. Hebu ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Hebu mrudishie tena Yesu sifa na utukufu. Na sasa anaendeleaje?
Na sasa anaendelea vizuri, lakini kesho yake nikapokea simu. Nilipokea kati ya wale watesi ambao wanatajwa. Pokea simu, kaiona simu kasema Yesu nisaidie, inataka sasa bwana ninalolisikia basi lisinishitue. Lakini simu niliyopokea, alo, aliyoniambia neno lake ni moja tena kwa Kiingereza, I'm sorry. Basi akakata simu. Sema wewe sasa wamesalenda. Wewe wamesalenda sasa. Kama nisikia kuhusu binti yangu huyu hapa. Huyu ni binti yangu wa mwisho. Huyu mtoto nilikuwa na mitihani naye toka nimetoka huko kwa baba yake. Kwa tuna vita kidogo vya kifamilia mpaka nikakimbia nyumba, kwa nikakimbia na mdada wangu. Kwa katika masomo yake kila nikihangaika na mambo yake, ufahamu ulikuwepo bado uko chini. Wastani wake ulikuwa wa kushuka tu wakati wote. Lakini Mungu wa hapa alipoingia hapa, yani mwaka jana ile mwezi wa 6 ilikuwa anapata wastani wa B, B inaweza zikawa 3, C 2 na D lazima ipate. Lakini mwezi wa 6 amepata B 1 A 5 mwezi wa 6.
Tukuze Yesu tena kwa furaha kabisa.
Nikasema huyu Mungu sijui namrudishia nini? Yaani sina kingine. Mungu anajibu sana. Mwezi ambao sasa ana mitihani ya darasa 7 ni mwezi wa 12. Anarudi hapa mpaka saa 4 za usiku, lazima afike madhabahuni amuone baba Mgusi ampake mafuta. Jamani, nilichokipokea na Mtesi jinsi alivyobadilika, nilichokipokea ni jambo la ajabu kabisa katika ulimwengu ambaye Mungu ameenda kumheshimisha na Mungu ameenda kumheshimisha kitu ambacho si cha kawaida. Mimi.